Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Alhamdulillah, alhamdulillahi alladhi dhul jalali wal ikram. Alhamdulillahi ala kulli hali, alhamdulillahi dhul jalali dhul kamali wal a'mali. Naam, ndugu zangu katika imani, mimi nimekuleteni somo kama ilivyokuwa ada tulivyokubaliana kufundishana Qur'an walau kwa ujiti. Na inshallah leo hii nimekuleteni somo la Qur'an. Hapa juu imeandikwa somo Qur'an, na hapa nilivyoandika ni Al-Qur'an, na maana tunazungumza ni Qur'ani, maneno ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Naam, namba moja asema al-ma'rifatu al-huruf, maarifa ya herufi. Kabla ya mambo yote ni lazima tuwe na maarifa ya herufi kabla hatujaisoma Qur'an. Na ndugu zangu katika imani, Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam ametuhusia kabla ya kuisoma Qur'an, kabla ya kujifunza Qur'an, fasta'udhu billahi minash shaitani rajim. Ni lazima tumlani sheitani kutokana na shari zake, vituko vyake na vitimbi vyake. Na hapa katika maandishi haya nimeandika a'udhu billahi minash shaitani rajim, najikinga kwako Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kutokana na shari za sheitani na shari za majini. Na ama pia Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam akasema, wala tashrabu wala taakulu illa bibismillahir rahmanir rahim, wala msile wala msinywe wala msifanye jambo lolote isipokuwa kwa jina la Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Na hapa chini nikawa nimeandika bismillahi arrahmani arrahim. Lakini pia katika hii bismillahir rahmanir rahim ndiyo ufunguo wa Qur'an, ndiyo mwanga wa kuweza kuitazama Qur'an. Lakini pia katika mwanga huu maneno haya Allah tabaraka wa taala aliyokuwa amemfundisha Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam pia yana faida kubwa. Al-Qur'ani huwa shifa. Al-Qur'ani Qur'ani nayo ni nini? Ni shifa, ni ponyo kwa wanadamu kutokana na maradhi waliokuwa nayo ama matatizo waliokuwa nayo au mambo ambayo wanahitajia. Lakini hapa tukawa tumeikata ile bismillahir rahmanir rahim kuonyesha ni namna gani mja wa Allah tabaraka wa taala kwa huko baadaye tutapofika inshallah tutakuwa wenye kuwafahamu au kuifahamu Qur'ani na maana zake na baadhi ya aya ambazo tunaweza kujifungulia baadhi ya mambo yaliyojifunga katika mambo ya riziki na mambo mengine inshallah. Hapa nikawa nimeikata neno hili inaitwa biism, kwa jina lahi ni jina la Allah tabaraka wa taala, Ar-Rahman, mwenye kuneemesha neema kubwa kubwa, Ar-Rahim, na mwenye kuneemesha neema ndogo ndogo, japokuwa wana maulamaa baadhi yao wanasema Ar-Rahmani huwa ina maana nyingi sana, na maana yake kuifasiri kwa sisi wenyewe kihali ya kibinadamu inakuwa ni ngumu, kwa sababu Allah tabaraka wa taala ndio anajua siri Ar-Rahmani Ar-Rahim. Na ndugu zangu katika imani, napenda kuendelea kuichambua hii bismillahir rahmanir rahim ili kila mmoja wetu aweze kuifahamu, aweze kuielewa kwa idhini ya Allah tabaraka wa taala. Na hapa chini nikawa nimeichambua katika herufi moja moja ili kila mmoja aweze kuiona na aweze kuifahamu hii bismillahir rahmanir rahim. Lakini Allah tabaraka wa taala ameanza na be. Hii ni herufi ya kwanza, sin, mim, ina maana inakamilisha neno la Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala inayosema bismi, ina maana ni kwa jina. Hapa kuna alif, kuna lam, lam na he ambayo inakamilisha jina la Allah tabaraka wa taala Allah. Lakini pia kuna alif, lam, re, he, mim na nun. Katika hizi herufi bado hatujazisoma inshallah katika masomo yetu haya, lakini biidhnillahi taala wa taala wa taala tutajaribu kuweza kuzisoma huko mbeleni tutapokuwa tunaendelea na darasa zetu hizi katika mtiririko ambao tunaenda nao. Lakini hizi haya maneno haya yamekamilisha jina la Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala inayosema Ar-Rahman. Lakini pia hapo hapo kuna alif, lam, re. Hapa naona ilisahaulika hali ya kibinadamu. Kuna re hapa, Ar-Rahim, alif lam re. Naam, kuna alif lam re, la alif lam re he ye na mim, na jina linakamilisha jina la Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ambayo inasema ni Ar-Rahim. Lakini hapa chini katika maarifa ya kuelewa herufi, Somo letu maarifa ya kuelewa Qur'ani, lakini tuko katika maarifatul huruf. Harufi hizi ambazo zinakuja huko mbeleni katika somo letu, lazima tutakuwa kuna kitu hichi ambacho kinaitwa fatha, kuna kitu kinaofuata ndio kisra, kuna kitu kinaitwa dhamma, kuna fathatain, kisratain, dhammatain, alafu kuna alif madda, kuna shadda na kuna madda na sakni. Haya wanachuoni wanatuambia ni maarifa wa nakra, nakra wal maarifa. Naam, ayuha ikhwan, ndugu zangu katika imani, baada ya kuelewa haya sasa tuingie katika herufi kamili. Herufi kamili hizi ambazo mimi na wewe sasa tuweze kuitambua Qur'an. Naam, katika herufi hizi Allah tabaraka wa taala ametupa ibra au irham ya kuweza kuzifahamu ambayo ni alif, b, t, th, jim, he, kh, da, dha, re, ze, sin, shin, sad, dad, t, dh, ain, ghain, f, qaf, kaf, lam, mim, nun, waw, he, lam, alif, hamza, ye. Herufi hizi ndizo zimebeba Qur'ani nzima inshallah.